Now, how do we overcome offense? How do we overcome offense? Number one, seek peace. Tafuta amani. Your agenda should be peace with others. Tafuta vile utakuwa na amani na watu wengine. When you are peaceful, offense does not come. Glory be to God. Number two, keep your mouth shut when angry. Weka mdomo wako kama umetulia wakati umekasirika. Tuseme umekasirika hapa church. Usifungue fungue mdomo. Umekasirika kwa department, wacha kupayuka. Umekasirishwa na pastor kama mimi, nyamaza tu. Don't open your mouth, because the more you open your mouth, the more even you are going to offend others who are not part of what happened to you. 15 people should not know what happened between you and the pastor. Those are your own issues. Nobody should know mliteta kwa nyumba yenu ile mnakaa kwa sababu mtu alikunyang'anya blanketi usiku. Hiyo ni mambo yenu. Si hatujui. Labda hata tuambie blanketi itoshangi. Unaona sasa umeanza hata kutoa mambo yenu na hatukupaswa kujua. Umefanya mpaka tukajua bed sheet hakuna. Kwa hivyo unaanza kutuambia mambo ya nyumba just because you are angry. Amen. The Bible says be angry and sin not. What do you do by not sinning not? By you guard your heart. Is you end the engine. Yeah, close your mouth. Keep your mouth shut. You are not happy about something, keep your mouth shut. The next thing, respect ranks and mind other people's concerns. Respect ranks in church. Respect ranks in life. Ukitaka kuovercome offense, ni vizuri uelewe viwango vya watu na you mind other people's concerns. Whether what you are doing haita affect watu wengine. The Bible says give honor to whom honor is due. That's what we call respecting ranks. Wakati mtu ana respect watu na rank zao, si rahisi kukuwa offended. Glory be to God. For example, usikie pastor alikuwa amepitia mahali unakaa na kukusalimia. Ni vizuri uelewe kiwango yake. Pastor si colleague. Wakuja kutafuta mahali unakaa kusalimia. That's a different rank from yours. Amen. When you understand that, you cannot take offense. When you have less expectations from people of a higher authority than you, they don't offend you. Lakini kuna watu wako na so much expectations, yet they are not in that rank. Kwa hivyo unakaa unakwasika. So ile mambo unataka haupaswi kupewa wewe, si yako. Let's read the Bible there. Render therefore to all their dues. Tribute to whom tribute is due, custom to whom custom, and fear to whom fear, honor to whom honor. Mara nyingi kanisani offense inatoka between ya washirika na pastor kwa sababu hatuelewi ranks kanisani. You can be offended by your pastor just because you don't respect his rank. Ranks ndio njia ku avoid offense katika maisha yako. Sema amen. Wakati unaelewa vuko kiwango kimoja, hata kanisani watu wote hawafanani by the way. Si pastor pekee na mshirika wanasema wako the same rank. You can be in the same church but you understand this brother ako mbele yangu kiroho. That will make you usiruhusu offense. Amen. Lakini ukitaka kutuonyesha tufanane na wewe utakwasika. Unajua watu wa rank yako kuna mambo una expect wakufanyie. Lakini mtu ako juu yako kirank, kuna mambo hupasi ku expect kwake. Kuna attention huwezi pata from someone of a higher rank than you. Glory be to God. Hebu fikiria a man of God I follow au ako na 10,000 sons apitia hapa Githurai akataa kusalimia. Should I take offense? If he is handling 10,000. Ni mimi napaswa kutrust Mungu for the day I get an opportunity. Sipaswi kuanza kutaka kurudisha watu kiwango yangu ati wakae kama mimi ndio wasinikose. Expect less when the ranks are higher. Expect less. Ili uwe na amani. Tunakwasana kanisani kwa sababu we think we are equal. Ranks should be respected in church to avoid offense. Sema amen. That is the good way kukaa kanisani na hata katika maisha, when we respect one another's rank. And that way utakuta kanisa haina mambo mengi inatusumbua. Glory be to God. Hebu fikiri wazo ukwazo the pastor kubeba na gari yake. Imagine kwetu ni hapa na aliniacha. Sasa pastor na wewe, are you friends? Pastor should not be your friend. He is your senior. Akikubeba, thank you sir, kama uliona inafaa. Si kuanza kusema aliniacha acha aji hapa na mambax. Tulia. Respect ranks. In fact, some of you ulitoka ile kanisa ulitoka because ulisema pastor wako hakupendi. Kwa nini? Hata kwa sababu kuna alipewa soda na kikombe inakaa more royal kuliko yako. Angalia shida yako. Hata pastor wako alikupita kwa barabara kukua kunanyesha, ndio sababu hakupendi. Respect ranks. Heshimu rank, ndio ukuwe na less offense ndani ya moyo. Offense inatokea kanisani kwa sababu watu wengi hawataki kujua kiwango yao ni gani na wajiheshimu kwa hiyo kiwango Mungu amewaweka. Unakaa pale uko na expectations, unajua asiwezi kukujaa kesho. Glory be to God. Uko na expectations. Hata because uko na chadhe ya mtoto wako, hata mimi nikuje niketi hapo, tuanze kuimbia mtoto wako tukienda round.
Yeah, kana eh. You want even me to come and sing there. Love Sunday ukuje nikuombee deliverance. Itaendaje? Sasa mimi kanisa haipendi watu. Kaka nawe. You are having too much expectations from a higher rank. Kuna watu hata upasi kuexpect kwa mambo yako ya kawaida. So ya ranki yao. Ili uwe na maisha rahisi. Simple life. Wacha kuwa na so many expectations, unajua hata wewe mwenyewe haziwezi kuwa met. Hapo unafikiria pastor akuje kwa baby shower. Hata mimi nikuje tukumwagie maji hapo na nikiwatch ukipigwa picha ukiwa una nguo. Watu hawana heshima yenyewe. My pastor cannot come. Na kwa sababu kuja nitaenda nichukue ile kiti nilinunua kanisani niende nayo. Jiangalie. Hebu jisikize ukiongea. Listen to yourself ukiongea. Can't you hear you are speaking foolishness? Yaani haku ya baby shower yangu na mimi ataona. Sitaki mkomentia kwa Facebook. So I will not comment. Don't comment. Kaa rangi yako.